Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Leo na Mungu. Siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa pili 2021, tuna somo linalosema tafuta daima utakatifu. Katika somo hili tutaangalia mambo makubwa yafuatayo. La kwanza, soma Biblia yako kuliko ambavyo umewahi kusoma hapo awali. Hilo la kwanza kamata. Lakini jambo jingine, walikaa ndani ya safina juma zima kabla ya mvua kunyesha. Hao walikuwa na mtihani. Tunapaswa kujiandaa sasa kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi. Ninayekuletea somo hili ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hebu tuweze kuomba. Baba wa neema yote, asante tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunapokwenda kuangalia neno lako, tunaomba Mungu uweze kuwa pamoja nasi, tufundishe tuweze kuelewa mambo haya. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Somo la leo linasema tafuta daima utakatifu, na fungu kuu tumepewa kutoka katika Warumi sura ya 15 na mstari ule wa 4. Anasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa shauri na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Ndiyo. Tunasema kwa kila mtu. Ndiyo. Tunasema kwa kila mtu, soma Biblia yako kuliko ambavyo uliwahi kusoma hapo awali. Hebu uthibitisho wa kweli utoke katika midomo ya wanadamu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninawaomba wote kukesha na kuomba, wasije wakaingia majaribuni. Huyo ni Mama White anaeleza mambo hayo. Kazi inayoendelea ulimwenguni ina maana kubwa sana kwetu sote. Sasa ni kama wakati ambapo ujumbe uliotolewa katika siku za Nuhu na mwaliko ukawaendea wote ili waweze kuingia safinani. Hatujui ni haraka kiasi gani ujumbe wa mwisho wa onyo utatolewa na kesi zetu kuamuliwa kwa umilele. Lakini Bwana ni mwenye rehema, naye hutoa mwaliko, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Hiyo ni Luka 14 mstari wa 15. Jambo la pili, walikaa ndani ya safina juma zima kabla ya mvua kunyesha. Ndiyo. Kulikuwa na tumaini kwa wakazi wote wa dunia ya wakati wa Nuhu kuingia safinani kabla mlango kufungwa. Baada ya kufungwa, wale walioingia walikuwa katika mtihani mgumu sana, kwa kuwa walikuwa ndani ya safina kwa juma zima kabla ya mvua kunyesha. Ni kejeli za kutisha na dhihaka na uasi namna gani kwa Mungu ulitoka kwa wale waliokataa kuingia. Lakini baada ya juma kumalizika, mvua ilianza kunyesha taratibu. Hili lilikuwa jambo jipya. Mvua iliendelea hadi kila kitu chenye uhai kikaharibiwa kutoka katika uso wa dunia. Lakini familia moja, familia iliyoingia safinani, iliokoka. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, angalia kitu hiki. Yaani, wakati wa Nuhu walioingia ndani ya safina hawakuingia tu ndani ya safina alafu mvua ikaanza kunyesha. Waliingia kukawaendelea kuwa hivyo hivyo wiki nzima, na wengine wakawa wanawadhihaki na wengine wanawatania. Lakini mvua ilivyoanza kunyesha mambo yaliharibika ghafla. Tunahitaji sasa kujiandaa kwa matukio ya mwisho ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Hebu wote walichunguze mioyo yao wenyewe kwa bidii na kuongoka, ili dhambi zao ziweze kusamehewa. Ulimwengu unazidi kwa udhibiti mwingi kupingana na Mungu na kweli yake. Wote watakaofanya mapenzi ya Mungu watafanikiwa katika kupata maarifa na uzoefu wao utakuwa wa thamani. Tunapaswa kujiandaa sasa kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi. Tunapaswa kuwa na uzoefu binafsi, na ikiwa tutakuja kwa Bwana kwa unyenyekevu, atapatikana kwetu, naye atafanya kazi pamoja nasi na wokovu wake utadhihirishwa. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, usiku na mchana nimekuwa Nikipeleka maombi yangu juu kwa Bwana. Huyo ni Mama White. Nimelemewa sana ninapotafakari juu ya hali ya wale ambao wamekuwa na nuru kubwa huku wakienenda kwa udhabiti hatua kwa hatua katika kuikataa nuru. Ninaendelea kusonga mbele kwa kipawa cha imani. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, hebu tuweze kutafuta utakatifu daima. Tuutafute kwa njia ya kusoma Biblia, tuutafute kwa maombi, tuutafute kwa kufanya kazi kwa bidii, tuutafute kwa kufanya kazi kwa kasi kuliko wakati mwingine wowote. Hebu Mungu aweze kulibariki somo hili, tuweze kuendelea na kutafuta mambo yaliyo ya mbinguni zaidi. Mungu aweze kukubariki katika asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Tuweze kuomba. Baba wa neema yote, tunakushukuru sana. Asante kutupatia asubuhi nzuri hii. Baba, endelea kuwa pamoja nasi. Watu wako wanapotawanyika huku na huku katika shughuli za kibinadamu, Baba, uweze kuwa pamoja nao, walinde, watunze, wabariki, na kila mmoja umfanikisha na kumpatia riziki yake. Ninawaweka mikononi mwako nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Kwa heri mpendwa msikilizaji, tuonane siku nyingine Mungu akipenda.
Thanks for watching SAVP TV.